Ni takriban siku moja imepita tangu kutoka kwa EP ya mkali kutoka WCB Wasafi kwa maana ya Mbosso Khan, EP yake ambayo ameipa jina la Khan tayari imetoka katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Lakini katika EP hiyo ambayo ina ngoma sita akiwa amewashirikisha wasanii wengine kutoka nje kama Yalaves kutoka huko Kongo na Ufaransa ambaye anaishi huko Ufaransa. Tumeona msanii humo kama Costa Titch, tumeona wasanii kama Luby, Diamond na wengine wengi ambao wameumiza humo ndani. Sasa kitu kibaya ambacho kimetokea katika EP hiyo ya Mbosso ni kuondolewa kwa ngoma yake ambayo amemshirikisha bosi wake kwa maana ya Diamond, ngoma ambayo inafahamika kama Yataniua imeondolewa katika mtandao wa YouTube. Ukiingia sasa hivi ukisearch ngoma ya Mbosso featuring Diamond ambayo ni Yataniua imeondolewa katika mtandao huo. Utaziona tu zile ngoma zingine tano, lakini hiyo ngoma haipo. Kama jana ulikuwa unafuatilia mitandao mingi ya kijamii hasa Instagram na TikTok, kuna watu walikuwa na post baadhi ya ngoma ambazo zinaendana ama zina uwiano fulani hivi na verse ambayo Diamond amepita nayo. Ukiangalia katika verse hiyo ya Diamond ambayo ameimba, watu wana compare zaidi na nyimbo ya msanii kutoka Nigeria Asake ambayo inafahamika kama Peace Be Unto You. Ni ngoma ambayo ukisikiliza verse zake kidogo kama melody yake inaendana kidogo na hii ngoma ambayo ametoa Diamond ya Yataniua kwenye ngoma yake ambayo ameshirikishwa na Mbosso. Watu wanajaribu kucompare hii ngoma ya Asake pamoja na hii Yataniua ya kwake Mbosso na kusema kwamba inawezekana labda Asake labda ameshtaki kitu, labda amechukulia labda copyright na vitu vingine kama hivyo, labda kwenda kuwashtaki kwa maana ya lebo nzima ya WCB na katika kupitia huo wimbo wa Mbosso. Hatujafahamu ni nani ambaye labda ameiripoti hii ngoma au ni kwa sababu gani imeondolewa hii ngoma, hatujafahamu mpaka sasa hivi. Lakini ukiingia sasa hivi ukasearch hiyo ngoma kwa maana mida hii hapa imeondolewa hii ngoma, hatujafahamu kwa sababu gani imetolewa. Lakini ndio kama nilivyokuambia hapo awali, kwa maana siku ya jana watu walikuwa wanajaribu kupost vijipande. Ukiangalia mitandao mingi ya kijamii hapa Tanzania hasa zile za udaku umejaribu kupost sana hii clip ya nyimbo ya Asake ambayo anaimba na kucompare na ngoma hii ya kwake Mbosso. Miongoni mwa hao watu ambao wamejaribu kwenda mbali zaidi na kwenda kuataki kila ambacho amekiimba Diamond pamoja na Mwijaku jana akiwa na place, aliweza kuongea vitu vingi sana akisema kwamba Diamond kwa nini anakopi na vitu vingine kama hivi. Lakini ukiangalia kwa makini zaidi unaweza kaona kwa maana wala ameimba lugha zao kwa maana ya Kiingereza na Kinigeria huko na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond yeye ameimba Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kaona ni kuna utofauti humo. Kwa hiyo hatujafahamu ni kwa sababu gani mpaka sasa hivi ngoma imetolewa. Unadhani kwenye hili ni kipi ambacho unadhani kimesababisha hasa ngoma ya Yataniua kutoka kwake Mbosso featuring Diamond? Drop comment yako, toa maoni yako, subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo tunaza upload kupitia hapa YouTube. Mimi na sign out, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.